Yes, shalom, shalom, shalom. Ni rafiki yako tena Bishop Emmanuel hapa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. May God bless you. Yes, kutokana na matakwa ya wengi au maombi ya wengi na watu wengi wamekuwa wakiniandikia ndoto ambazo mara nyingi ninashindwa kuzirespond au kuzijibu. Nimeona ni vyema sasa nije tena hapa kukusaidia kujibu ndoto zako. Nije hapa kukusaidia kujibu ndoto zako. Kwa hiyo nitakuwa naitumia sasa hii platform yetu ya YouTube kujibu ndoto zako. Simply unachopaswa kukifanya ili niweze kujibu ndoto zako, simply andika jina lako na mahali pale unapoishi. Alafu andika ndoto yako kwa ufupi. Jaribu kusummarize ndoto yako kwenye comment, andike kwenye comment. Ukisummarize kwa ufupi, andika zile key point. Usiandike ndoto yote kwa ujumla, mtu anaweza akaota ndoto ndefu sana. Jaribu kuandika zile key point ambazo zitanisaidia mimi kuelewa ni nini umekiota. Kwa hiyo kwa sababu ya wingi wa message nilizozipokea kwenye ukurasa wangu wa Instagram na pia message nilizoendelea kuzipokea kwenye WhatsApp, nimeona ni vyema kutumia ukurasa huu wa YouTube kuzungumza juu ya ndoto na kukusaidia kuelewa ndoto zako. Kwa hiyo sasa unachopaswa kukifanya ni simply andika jina lako na mahali unapoishi, kwa sababu vitu hivi pia vina uhusiano, culture, mazingira ya pale unapoishi, kwa sababu wakati mwingine Mungu anaweza akakupa ndoto kulingana na culture au background uliopo. Ndio maana kuna umuhimu wa kutaka kujua jina lako na mahali unapoishi. Alafu unaandika ile ndoto yako kwa ufupi kwa kuisummarize kwenye comments, na mimi nitakuwa nikipitia comments na kukupa majibu ya ndoto yako sawa sawa na vile ambavyo Mungu atanisaidia au Roho Mtakatifu atatusaidia kutafsiri ndoto. By the way, nizungumze kwa kifupi sana umuhimu wa ndoto. Nizungumze kwa kifupi sana umuhimu wa ndoto. Ndoto zina umuhimu sana. Ndoto zina umuhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ndoto ni taarifa unazopewa juu ya maisha yako. Mara nyingi ndoto huwa zinakuja kufunua kitu ambacho kipo tayari kwenye maisha yako au kitatokea kwenye maisha yako au kilichotokea kwenye maisha yako. Na mara zote pia huwa nasema kwamba ndoto ni za kiroho. Mahali popote unapoota ndoto ile ni roho. Ndoto yenyewe ni roho. Kwa mahali popote unapoota ndoto ile ni roho inatoa taarifa juu ya kitu fulani. Mara nyingine hiyo roho inaweza ikasema kwamba tupo tunafanya kazi, manake sisi ndio tumesababisha tatizo hili, sisi ndio tutaleta jambo hili. Mara zote, mara zote ndoto ni monitor ya maisha yako ya kiroho. Ndoto ni monitor maisha yako ya kiroho. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuhakikisha kwamba unazifahamu ndoto zako na kuzifuatilia, kwa sababu zina maana sana. Kuna haja sana ya kuzifuatilia ndoto zako kwa sababu huwa zina maana sana. Ndio maana nimeamua sasa kwamba nitakuwa ninajaribu kutafsiri ndoto zako kupitia ukurasa huu. Usisahau pia kusubscribe na kuweka notification on ili kila wakati nitakapo toa tafsiri ya ndoto au nitakapokuwa live upate taarifa. Julisha pia wengine juu ya jambo hili, pengine pia wanaweza wakawa na ndoto zao. Nitakuwa najaribu kupitia mara kwa mara. Wanaweza wakawa na ndoto zao pia, kwa tukawa tunawasaidia. Kwa haraka haraka leo nitajaribu kutafsiri ndoto moja ambayo nimeona watu wengi wakiuliza sana. Kwenye ukurasa wangu wa Instagram nimeshazungumza sana juu ya hii ndoto. Ni ndoto ya shule. Ni ndoto ya shule nimeshaizungumza sana, lakini ndoto hii ya shule huwa imegawanyika kwenye makundi tofauti tofauti. Kuna wale wanaoota wako shuleni, wanafanya mitihani. Kuna wale wanaoota wamevaa nguo za shule. Kuna wale wanaoota wako mazingira ya shule. Kuna wale wanaoota tayari ni watu wazima lakini wanajiona bado ni watoto, wako kwenye mazingira ya shule. Hizi ndoto za shule zimegawanyika kwenye makundi tofauti tofauti. Kuna wale wanaofanya mitihani, wanafanya mitihani Lakini hawaielewi. Kuna wanaofanya mitihani. Ziko hizi ndoto za shule zimegawanyika kwenye makundi tofauti tofauti, na kuna zote zinaashiria roho tofauti tofauti au zinaashiria vitu tofauti tofauti. Wengi wamekoti kwamba ndoto za shule zote ni spirit of delay au spirit of backwardness, lakini sio kweli. Kwa hiyo nitajaribu kuzungumzia tena taratibu taratibu. Leo nitaanza na lile kundi la watu wanaota wanafanya ndoto hili la kundi la shule, lakini nitazungumzia wale wanaota wanafanya mitihani lakini hawamalizi hiyo mitihani. Ili kundi la kwanza, watu wote wanaoota ndoto za shule. Kwenye ndoto za shule ni leo ninapiki tu lile kundi la watu wanaoota wanafanya. Ili kundi ni kubwa sana, nitakuja kuzizungumzia zote, na katika tafsiri ya ndoto nitaanza na hili kundi la ndoto za shule ili kila mmoja aelewe kwamba ni nini cha kufanya. Leo nimeamua tu kuchukua kile kipengele cha watu wanaoota ndoto za shule, lakini kwenye hizo ndoto za shule wao wanaota wanafanya mitihani lakini hawamalizi hiyo mitihani. Unaweza ukashangaa ulikuwa unamfanya mtihani, msimamizi wa mtihani akaja anakusanya zile pepa za mitihani na wewe hujamaliza, au ulikuwa wenzako wote wakamaliza wewe hujamaliza. Hii tayari ni shida. Watu wote wanaoota ndoto za shule lakini wakawa hawamalizi, wanafanya mitihani lakini hawamalizi hiyo mitihani. Ndoto hizi zinafunua kwamba una spirit of incomplete. Ni roho ya kuto kumaliza mambo. Watu wote wanaoota ndoto za shule na katikati ya ndoto hizo za shule wakagundua kwamba wanafanya mitihani na mitihani hiyo hawaimalizi. Hawa wanasumbuliwa na roho ya kuto kumaliza mambo. Ni roho ya kuto kumaliza mambo. Hawana uwezo wa kuanzisha jambo na kulimaliza. That means, ina maana kwamba watu hawa wana roho ambayo hawana uwezo wa kuanzisha jambo na kulimaliza. Unaweza ukakuta leo unaanzisha project hii, haijaisha, unaenda kuanzisha nyingine, haiishi, unaenda kuanzisha nyingine, haiishi. Ni incomplete project. Hii ni spirit. Ni watu wanaoanzisha vitu na hawavimalizii hivyo vitu. Wanalaana kwa sababu kuanzisha kitu na kutokimaliza, hii unaweza ukawa unatembea katika laana. This is a spirit, na ni roho mbaya sana ambao unaweza ukaanzisha mahusiano leo, ukakaa kwenye mahusiano mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwaka wa kwanza, mwaka wa tatu, yale mahusiano yakavunjika. Unaenda unaanzisha tena mengine, unakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, yale mahusiano yanavunjika. Sio wewe, ni spirit iko ndani yako, ni spirit iko ndani yako, na ndio maana utakuwa unaota ndoto za kwamba unafanya mitihani na haumalizi hiyo mitihani. Hauna ile neema ya kumalizia vitu. Hauna ile neema ya kumalizia ile vitu. Kwa hiyo you have to, lazima ukubali kudeal na hii spirit. Wana wa Mungu, ukishaelewa hivi kwamba ujue kuna vitu vingine tunawalaumu watu. Kuna vitu vingine tunawalaumu watu, kumbe sisi ndio tuna shida. Kwa mfano, nimesema huwa unaota ndoto za kufanya mitihani na umalizi hiyo mitihani. Hutaweza kuingia kwenye mahusiano yote hayo mahusiano yakafika mwisho. Hutaweza kuingia kwenye mahusiano yoyote hayo mahusiano yakafika mwisho. Kwa nini? Kwa sababu huna roho ya kumalizia vitu. Kiroho tunasema una roho ya kuanzisha vitu, lakini hauna roho ya kumalizia vitu. Watu wengi wana roho ya alfa, hawana roho ya omega, na ndio watakao kuwa wanaota hizi ndoto za kwamba wanafanya mitihani na hawamalizi. Kwa hiyo unajua tayari ni tatizo. You have to deal with these problems. Lazima ukubali kukabiliana na hili tatizo sasa. Lazima ukubali kukabiliana na hili tatizo kwamba tayari nina roho ya kuto kumalizia vitu. Au una uwezo kabisa, una mawazo mazuri, unaanzisha yale mawazo lakini hayafiki mwisho. That is a problems. Ni shida. Kwa hiyo kama umekuwa unaota ndoto hii, huwa na ndoto zote za namna hii, huwa na shauri engage fasting either ya siku 7. Engage fasting ya siku 7, ukimwomba Mungu akuondolee hii roho na akupatie neema ya kuweza kumaliza vitu. Unaweza ukakuta mtu anaanzisha biashara hii inakufa, anakwenda kuanzisha nyingine inakufa, anakwenda kuanzisha hii nyingine inakufa. Sio yeye, hana uwezo ndani yake, na matokeo yake atakuwa anaota ndoto hizi. Kuna mtu anaanzisha project nyingi hazifiki mwisho. Kila project anayoanzisha, kila kitu atakachoweka mikono kukifanya hawezi kukifikisha mwisho. Sio yeye, it is a spirit. Kwa hiyo You have to pray against this spirit. Lazima ukubali kuomba kinyume na hii roho ili ikuachie, kwa sababu it is an evil spirit. Mara nyingi pia hizi huwa ni roho zinazotokana na laana. Kuna kitu kilifanyika kikakuondolea ule uwezo wa kumalizia vitu. Huwa kuna kitu kilifanyika kikakuondolea ule uwezo wa kumalizia vitu. Huna huo uwezo, huna huo uwezo, huna huo uwezo. Kwa hiyo lazima uombe juu ya hizi roho, lazima ukatae hii roho. Mungu akubariki sana. Basi tukutane tena wakati mwingine. Nitakuja kusoma comments zako, niangalie pia zile ndoto ulizoziandika, alafu nikusaidie kutafsiri, alafu ujue ni nini cha kufanya. Mungu akubariki sana. Kumbuka ni simple rules. Andika jina lako pale unapopatikana na summarize, andika kwa ufupi ile ndoto yako, toa zile key point. Pamoja na kwamba nimeanza kuzungumza juu ya ndoto hizi za shule leo, nimezungumza tu aka ka kipengele ka watu wanaofanya mitihani lakini hawamalizi. Season inayokuja nitaendelea kuzungumza vipengele vyote vya ndoto zote za shule mpaka tutakapomaliza hizi ndoto za shule. Mungu akubariki sana. Kumbuka kusubscribe channel yetu. Mungu akubariki sana.